Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Habari za asubuhi, habari za majukumu. Leo nataka tuangalie au tujifunze kuhusiana na watu wanasema kuku wangu wamefika umri wa miezi 5, miezi 6, miezi 7, lakini hawatagi vizuri, lakini hawatagi vile ambavyo ninategemea watage. Madam, tatizo litakuwa wapi? Labda ngoja nikutajie baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviangalia kwenye mazingira yako, labda vinaweza zikawa sababu za kuku wako kutokutaga vizuri. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo lazima uangalie nini ambacho kinaweza kusababisha sana kuku wako kuto kutaga vizuri. Na pengine mwanzo walikuwa wanataga vizuri, lakini baadaye unakuta wamebadilika. Kwa nini wanabadilika? Nitakwenda kukuambia mambo machache sana ambayo yanaweza kusababisha kuku wako wasiweze kutaga vile ambavyo wewe ulikuwa unakusudia. Kitu cha kwanza, joto likiwa kali, wakati wa joto kali kuku wanapunguza ule uwezo wao wa kutaga. Pale wakati wa jua kali, jua linapokuwa kali sana, kiangazi kile kikali, joto lile linasababisha sana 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 kuku kuto kutaga vizuri. Yawezekana huku walikotoka walikuwa wanataga vizuri sana, lakini huku wanakokwenda unaona yani utagaji wao hauko vizuri. Hilo linaweza likawa ni sababu mojawapo ya kuku wako kuto kutaga. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite minerals. Only Tanzania you can find such minerals. Nowhere, nowhere than Tanzania. So welcome to Tanzania. Welcome to see our minerals. So unapotaka kushughulika na kuku wako ili waweze kutaga vizuri, waweze kukupa ile shukrani ambayo wewe unaitegemea, lazima wewe mwenyewe uangalie mazingira, umeandaa vizuri ili au kuku wako waweze kutaga vizuri. Kama ambavyo nimesema, joto kali linasababisha kuku kutokutaga vizuri. Sizungumzii joto la kwa vifaranga, nazungumzia hali ya hewa, hii hewa ya Mungu, hii hali ya hewa ya Mungu ambayo ameitengeneza. Kuna wakati kunakuwa na jua kali mpaka binadamu tunalalamika, ah, jamani jua hili ni kali sana, ah, jamani joto limezidi. Lile joto linavyo tu affect sisi na kuku pia huwa wanakuwa affected vile vile. Kwa hiyo joto likizidi sana sana sana, uwezo wa kuku kutaga unapungua, unapungua kabisa. Nini unatakiwa ufanye at least kupunguza ile hali? Kuku wanatakiwa wapate maji ya kunywa ya kutosha, maji ya kunywa ya kutosha, lakini wapate chakula cha kutosha ili kwamba isaidie. Si unajua hata wewe joto likizidi unakimbilia kwenye maji, kwenda kunywa maji, au unaweza ukawa unaoga mara tatu mara nne kwa siku kwa sababu joto limezidi. Kuku hana hiyo akili ya kuoga mara tatu mara nne kwa siku, anatakiwa na yeye azimue ule mwili ili aweze kuzalisha vizuri, kwa sababu hana, wewe ndio unatakiwa umtengenezee hayo mazingira. Kwa hiyo lazima uwe na kwenye eneo lako kuwe na vivuli vya kutosha. Kuku akicheza wakila wakichoka wanaenda kukaa kwenye vivuli, wanakulu miili yao. Vile wanavyoikulu miili yao, anakuwa anaweza kutengeneza vizuri mji wa uzazi na aweze kutaga mayai yake vizuri. Lakini lazima umwekee maji ya kutosha ya kunywa. Unajua watu wengine kuku ukiwekea maji ile asubuhi alafu yakaisha, mtu anaendelea na business zake. Ah, walishakunywa maji. Hapana, kuku anakunywa sana maji. Na kuku anakuwa, maji yanamsaidia sana kuku kukua kwa haraka, kwa sababu akiwa na maji ya kutosha atakula vizuri na atakunywa sana maji. Matokeo yake huyo kuku anaenda kukua kwa kasi. Lakini kitu kingine, kuku wako wasikae maeneo ambayo yameathiriwa na dawa za mashambani. Kuna zile dawa tunapiga mashambani, zile sumu zile tunazopiga mashambani kuua wadudu nini nini. Ile harufu sehemu au store ya hizo dawa unakoweka isiwe around pale kuku wapo. Kuku yani wasipate kuvuta ile smell ya zile dawa ambazo tunapiga mashambani kwa ajili ya kuua wadudu, pengine sijui kukuzia mahindi, sijui kufanyeje. Zile dawa hazitakiwi ziwe karibu na kuku. Hata ile harufu, si hata wewe ile harufu unaweza ukaivumilia. Sasa wakipata ile harufu ile inawapelekea mshtuko kwenye miili yao. Mifumo inabadilika kwenye miili yao na hivi hupunguza uwezo wa kutaga. Lakini uwepo wa wadudu bandani, kwa mfano bandani na kwenye miili yao, chawa, viroboto.
Mchwa, siafu. Hao wadudu wanaweza hata wakashambulia kuku mpaka wanamuua. Ni mwiko kwa hao wadudu kuwepo katika eneo lako ambalo unafugia kuku, kwa sababu hao adui ni adui wako, hao wadudu ni adui yako wa kwanza. Anaenda kurudisha nyuma development, good development ya kuku wako, makuzi yani ili kuku wako waweze kukua vizuri, wanahitaji wawe free, sio kujipukuta pukuta, kujikuna kuna, kukimbilia huku mara labda nikae hapa, anakuwa hajaseto. Ile stress, kuku hataki stress. Akipata stress hawezi kutaga vizuri. Na hao wadudu hata kwa binadamu wakiwa kichwani kwako unapata stress, ni kujikuna kuna tu, wala nisikudanganye. Tukiwa wadogo huko tulikotoka, mimi nilishawahi kupata chawa kichwani. Tukiwa wadogo huko tulikotoka, nishawahi kutoa funza kwenye miguu. Wakati mienzi zetu sisi tunasoma shule ya msingi, shuleni tulikuwa tunaenda peku tu, wala hata viatu. Ukivaa sana viatu umevaa zile tunaita makubasi, zile ndala za matairi. Hapo wewe ndo mtoto wa tajiri. Hey, long time back. Kwa hiyo funza nimetoa kwenye miguu yangu, tena pale akianzaga kuwasha unasikia hadi raha kujikuna funza. Acha kabisa. Chawa hawezi kufanya useto, unakuwa na stress. Kunguni unakuwa na stress. Sasa wadudu kama hao wakiingia bandani, kuku anakosa raha. Wakiingia kwenye mwili wake na hivi kuku ana manyoya, anakosa raha. Anapokosa raha huyo kuku hawezi kutaga vizuri, hawezi kukupa matokeo mazuri. Sijui kama tunaelewana. Lakini kuku pia, ya tatu, kuku anatakiwa akae, ya nne nafikiri, kuku anatakiwa akae kwenye mazingira ambayo yana mwanga wa kutosha. Mara nyingi huwa nasema hapa, unapoweka vifaranga wako, unapoweka kuku wako, madirisha yawe makubwa, yawe yana uwezo wa kuingiza na kutoa hewa, uwe mwanga wa kutosha. Kuku hatakiwi kukaa kwenye giza. Unajua kuku kwenye giza haoni. Kuku kwenye giza haoni. Kuku na mwanga ni kama yani ni pacha. Kwa hiyo ukiwawekea mwanga ule wa kutosha, kuku anataga vizuri. Wakikosa mwanga wa kutosha au siku ile ikawa fupi, kuku huyo hawezi kutaga vizuri. Hawezi kutaga vizuri. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa kawaida kuku anatakiwa atage kuanzia miezi 5, miezi 6, wengine kuanzia miezi 4 wanataga. Kwa mfano kroila sasa ukiwafuga vizuri na ukawalisha vizuri, 4 wanaanza kutaga. Sasa lifespan ya kuku kama hawa kutaga, hata layers at least nenda nao wafike miaka 2. Wakishafunga ile miaka 2, hao kuku hawataki kuendelea tena kutaga, lazima watapunguza ile rate ya kutaga. Kwa hiyo ili waweze kutaga vizuri, angalia lifespan yao ya kutaga, angalia umri wao wa kutaga. Hata wazazi sisi jamani, si tunazaa tukifika umri fulani tunashauriwa usizae tena, hapa basi, hapa basi. Ukiendelea huko litakalo kukuta lako. Kwa hiyo na wao wana kipindi cha kuzaa, wana kipindi cha kutaga. Umri ule ukishapita unatakiwa uwapumzishe, uingize wengine. Kwa hiyo unatakiwa mwenyewe ndio uwe makini kwamba kuku wangu saizi wana mwaka wa pili, ngoja niingize wengine ili kuandaa. Unachukua kwa intake, unaingiza huko, akifikia hatua unabadilisha, unaingiza huko ili kwamba waweze kukupatia matokeo mazuri wakati kwa wakati bila kukuangusha. Lakini sababu nyingine ni kwamba lishe. Kuku akikosa lishe nzuri yenye protini, lakini isizidi sana, mafuta yasizidi sana. Kuku akikosa lishe nzuri, lishe bora, kuku hawatagi vizuri. Kama ulianzisha lishe bora mwanzo, ukaenda nao, ukaenda nao, alafu baadaye ukapunguza, vile unavyopunguza ndivyo na wao wanavyopungua. Vile unavyowaboreshea ndivyo na wao wanavyokupa matokeo mazuri, watataga vizuri. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba kuku wako wapate chakula bora, wapate lishe bora ambayo ina vitamin, ina vitamin, lakini ina chakula bora, zile ingredients zile ambazo unazichanganya ziwe bora, lakini ziwe salama. Kuna dawa ambayo kwa mfano sisi tunaolishaga chakula cha kuchanganya, kuna dawa ambazo nishazisemaga hapa na video iko hapa na nimeandika zile dawa pale juu kwenye cover. Kuna dawa ambayo tunatakiwa kutumia tunapochanganya, inaitwa nini, binder? Nini binder sijui nimesahau. Lakini ukiscroll down hapo utapata. Unapochanganya pumba, sijui mashudu, sijui nini, Kuna dawa ambayo unatakiwa uchanganyie kwenye ile pumba yote, kwenye kile chakula chote, ili kuua bakteria na wadudu mbalimbali ambao wamekuwepo katika pumba, labda au mashudu au dagaa au uduvi au sijui kwenye unga huko wa mifupa na nini. Lazima ukague ili kwamba uweke ile dawa ili kwamba ikakague na kuua bakteria na wadudu wote katika kile chakula, ili kuku anapokula anakula chakula bora ambacho hakina madhara tena, hakina wadudu ambao watamletea madhara au maradhi. Lakini pia vitamin, kuku anatakiwa kupata vitamini D ambayo ni jua. So sisi tunaofugia ndani mara nyingi hatuwatoi kuku nje. Na kushauri tu, mimi kwangu mnaonaga wakati mwingine huwa nawatoa kuku nje, kwanza wakitoka nje wanapamba mazingira. Watoe nje wakati wa jua kali, sio jua kali, lile jua la ukitaka utatoa lile la jioni sana au lile la asubuhi. Lile jua linawasaidia sana kuku kupata vitamini D. Kama vile binadamu na sisi tunatoka tunaenda kuota jua, tunavuta pale vitamini D. Kwa hiyo kuku nao wanahitaji, wakipata hilo jua inawasaidia sana katika kufanya nini? Kutaga mayai vizuri. Lakini wakikosa madini ya calcium, wakikosa madini ya calcium. Calcium ni madini ambayo kuku wanapata kwenye DCP. Lakini wakati mwingine unakutana kuku wanakula ya maganda yale ya mayai yao yale, wanatafuta madini ya calcium. Sasa madini ya calcium unaweza ukapata kwenye DCP, unaweza ukachukua maganda yale ya konokono yale, unayachanganya yale, unayasaga vizuri, unawapatia au kuku wako, kwa sababu yanasaidia kukomaza ile eggshell. Hujawahi kuona kuku anataga yai anadondosha afu yai ukilibonyeza linabonyea hivi? Kwa sababu huyo kuku hana madini mwilini ya calcium. Hayo madini yanamsaidia, yana accelerate kutaga na kutaga mayai yaliyo very strong, mayai ambayo ni bora, mayai yenye viwango, na eggshell yake lile ganda linakuwa ganda cover zuri, cover ambalo ni gumu, yai haliwezi kudondoka ovyo, hata likikudondoka chini hivi halipasuki. Ni kwa sababu ya madini ya calcium. Lakini pia tunashauriwa kuondoa mazingira ya unyevu unyevu pale kuku analala, pasiwe na unyevu unyevu, pasiwe na ubichi ubichi, lakini hewa iwe inaweza kuingia na kutoka, ili kwamba huyu kuku awe free, awe free. Yani hata anapokuja kujiandaa kutaga, anataga bila stress. Yani sijui hata nielezeje. Nazungumzia stress. Stress ni kitendo, ni kitu ambacho mtu kinakufanya usiweze kufanya kitu chako kwa utulivu. Ule utulivu, ule uwezekano wa wewe kufanya kitu kufikia kile kiwango ambacho umekikusudia kinakuwa hakifikii, kwa sababu unakuwa na mambo mengi, umekuwa na stress nyingi ndani ya kichwa chako. Na kuku naye akiwa na stress, performance yake inakuwa sio kwa kiwango kile ambacho wewe ulikuwa unakikusudia. Lakini kuku wape maji ya kunywa, maji ya kunywa ya kutosha, yanamsaidia kufanya process katika mji wa uzazi, inamsaidia kufanya process katika mji wa uzazi. Unajua maisha ya kuku 60% ni maji. Maisha ya kuku 60% ni maji. Maji ndo kila kitu, ni kama ilivyo kwa binadamu. Maji ndo kila kitu kwa kuku. Kwa mfano sasa wakishafika miezi miwili, utawawekea maji mara ya kwanza. Kwa siku mimi binafsi mimi, kwa sababu naingizaga vifaranga 200, naingizaga vifaranga labda 150. Wakishafika miezi miwili, sasa kwa siku tunawatilia maji mara 5. Utaweka asubuhi masaa mawili maji yameisha. Utaweka tena yameisha. Utaweka tena yameisha. Utaweka tena yameisha. Wanakunywa sana maji, na wanavyokunywa maji wakiwa na afya, kwanza mwenyewe ukiingia kuangalia unasikia furaha kwamba nimeweza, nimewin. Wanakuwa na raha, wanakuwa na amani, wanacheza, wanaruka, wanastawi. Manyoya yao yametandika vizuri, hayajasimama simama hivi kama yanasubiri muungano wa Tanzania, wa Tanganyika na Zanzibar. Yanakuwa yamelala, yametulia kabisa kwa utulivu. Sijui kama tunaelewana. Nitaka tu nikupe hiyo tips leo, ujue kuku wako kama hatagi, angalia hivyo vitu vyote ambavyo nimevisema hapo, kama vyote viko sawa. Lakini tuna tabia ya kuwapa makombo kuku. Tuna tabia ya kuwapa makombo kuku. Yale makombo wakati mwingine pengine yamelala, Uliosha jana sufuria ya ugali, ukaacha na ukoko wake mle, yakalala mle, siku ya pili unampa kuku. Hicho kitu sio salama kwa kuku. Especially yule anayetaga sio salama kwa kuku. Kwa hiyo ujitahidi kuto kuwapa chakula kilichovunda hao kuku wako. Chakula kilichovunda hakileti afya kwa kuku. Hata maradhi pia yanaweza akamwandama kuku, kwa sababu chakula kilichovunda tayari ni uchafu. Kwa hiyo kupata coccidiosis ni kitu cha kawaida sana kutokana na chakula kilichovunda. Kwa hiyo ni kufanya tu vile maandalizi vizuri ili kwamba kuku wako waweze kutaga vizuri. Jamani, nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa vizuri sana na mtakuwa mmeelewa vizuri sana somo hili. Nilitaka tu niwaambie kwa sababu naamini hapa pana wageni, pana watu wanakuja, wengine wapo lakini hawakuona video kama hii. Nishawahi kuifanya huko nyuma, lakini niamua tu leo nirudie tena kuwasaidia wale ambao wanafuga Sasso na Kroiler na kwa nini kuku wako hawatagi. Ukiangalia sababu hizo zote, nimezitaja sababu karibu 8. Nimezungumzia umri, nimezungumzia mwanga mdogo ndani, nimezungumzia lishe, nimezungumzia kukosa chakula na maji, nimezungumzia upungufu wa madini, nimezungumzia huyo kuku apewe makavu, yani konokono, apewe chumvi. Chumvi isizidi kwenye chakula cha kuku unapochanganya. Apewe chumvi, lakini apate madini ya chlorine, alafu pia aweze kupata vitamini D. Watoe kuku nje hata masaa mawili matatu, alafu unawaingiza. Masaa mawili matatu unawaingiza. Inakuwa ni vizuri sana kwa afya ya kuku wako na watakutagia mayai vizuri sana. Mimi nawapenda sana jamani. Unanipenda? Mimi napenda kupendwa. Hey, kama unanipenda, God bless you. God bless you my people. I love you so much. I appreciate. Without you, I can do nothing. But with you, we can go forward. God bless you. One love.